Dirisha kubwa la usajili la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na michuano ya kimataifa limefunguliwa rasmi tarehe 15 mwezi Juni. Timu mbalimbali za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara zinaendelea na harakati za usajili. Kubwa zaidi ni vigogo watatu wa ardhi ya Tanzania. Hapa anazungumzia Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Kila timu kwa upande wake imekuwa ikifanya harakati za kujenga kikosi imara kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na michuano ya kimataifa. Leo tuko na Jamal Kobe, mchambuzi wa soka, tazungumza naye kuhusiana na mtazamo wake kwa hizi sajili ambazo zinaendelea kwa baadhi ya vilabu vikubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Tuko na Jamal. Jamal, tumeshuhudia timu zetu tatu kubwa Tanzania zikiwa zinaendelea kufanya usajili, lakini usajili ambao nadhani umetikisa zaidi ni usajili wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye rasmi amejiunga na wananchi Young Africans. Pengine kwa upande wako umeupokeaje usajili wa Chama kujiunga na Young Africans?
Kwanza ni usajili mzuri sana unapozungumzia soka la Tanzania. Kati ya viungo ambao wamekuja wamecheza vizuri sana, huwezi kuliacha jina la Clatous Chota Chama. Tangu amekuja fomu yake imekuwa inapanda zaidi. Kama unazungumzia graph ni kwamba ilianza 50 ikafika 70, 80 na kuendelea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye pengine kwa soka la Tanzania ambaye analijua vizuri atakuwa na doubt ya usajili wa Clatous Chota Chama kwenda kwenye klabu ya Young Africans. Na kama utakuwa na kumbukumbu, Rafa Benitez kipindi ambacho alikuwa anafundisha kwenye klabu ya Liverpool aliwahi kusema msemo mmoja. Akasema kwamba mchezaji bora anapokuwa available kwenye dirisha la usajili, fanya umsajili mapema sana, mchukue zinaende kwenye klabu yako. So unapomzungumzia Chama ni moja kati ya sajili bora sana kwenye soka la Tanzania, lakini pia ana uzoefu mkubwa zaidi na soka la Afrika kwa ujumla. Na hata ukiangalia namba zake ni namba za kuridhisha zaidi kwenye soka la Afrika. Unapotaja wafungaji bora wa muda wote kwenye CAF Champions League, jina la Chama pia linaingia. Anaingia kama namba 11 kati ya wafungaji bora wa muda wote kwenye ukanda huu wa Afrika kwa ujumla. Na unapozungumzia wafungaji hao huwezi kuacha jina la Aboutrika, ni moja kati ya ma legendary wa soka la Afrika. Kwa hiyo Chama kama anaingia hapo, mimi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi wao kwenda kuwasaidia kwenye CAF Champions League msimu ujao.
Pengine kwa jinsi ambavyo umemtazama Clatous Chota Chama, anaweza kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha wananchi Young Africans?
Kwanza anaenda kuongeza ubora. Siko cha kwanza ni ubora, lakini pia cha pili creativity inaenda kuongezeka sana. Unapozungumzia miguu ya Chama ni miguu ambaye kwenye soka unasema ile miguu yenye mamlaka ya kuangalia sehemu gani kuna mianya mpira akaja akaingiza. Lakini pia combination yake kati yao na kina Aziz Ki, Pacome, kuna advantage kubwa zaidi inaenda kuongezeka. Kuanzia swala zima la kiubunifu, lakini pia hata kwenye risk taking kwenye football inaongezeka kwa kiasi kubwa sana. So kati ya sajili ambazo mimi naamini kama tu itaenda kudeliver kile ambacho alikuwa anadeliver kwenye klabu ya Simba, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi Young Africans kwenye msimu ujao ikawa ina option nyingi zaidi za kutengeneza nafasi, lakini pia kufunga magoli.
Ujio wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Young Africans, kuna shida yoyote ambayo ama kuna kazi ambayo mwalimu Miguel Gamondi anatakiwa kuifanya ili kuweza kutengeneza kikosi chake kuelekea katika msimu ujao?
Unajua unapozungumzia mifumo, mwalimu anatengeneza mifumo kulingana na aina ya wachezaji ambao kwenye klabu yake wanakuwepo. So jukumu kubwa la mwalimu Gamondi inawezekana ikawa ni kuangalia kwenye mifumo gani itaweza kuwafiti hawa wachezaji wote wanne kucheza kwenye hilo eneo moja. Ukiangalia kwenye eneo la namba 10, Chama anacheza hilo eneo, unaangalia Maxi pia ni mzuri kucheza kama kwenye eneo namba 10, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome. So mwalimu atakuwa anaangalia kwamba nitengeneze mfumo gani ili wachezaji wote wanne waweze kuwepo uwanjani. Lakini pia hata kama hawatokuwepo mmoja wapo akipumzika inaweza isiwe sio shida sana. So kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa kiasi gani mwalimu Gamondi atatengeneza mazingira rafiki zaidi ya wachezaji wake wote kuweza kushine.
Yes, kwa namna ambavyo Clatous Chota Chama amekuwa akicheza na Young Africans wakiwa na Pacome Zouzoua ambaye anacheza kwenye eneo hilo, Stephane Aziz Ki anacheza kwenye eneo hilo pia, lakini pia umemzungumza Maxi Mpia Nzengeli. Nadhani mmoja ndo ambaye atakwenda kumpisha Clatous Chota Chama. Unamwona Chama akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans?
Ukiniuliza hivyo utakuwa unanihusianisha mimi pamoja na utabiri. So inawezekana mwalimu Gamondi atakachokiamua yeye, mazingira ya mechi husika, mechi inamhitaji zaidi nani? Kuna mechi ambayo inawezekana ikawa inamhitaji zaidi Chama kuliko Pacome, kuna mechi itakuwa inamhitaji zaidi Pacome kuliko Aziz Ki na wengineo. Kwa hiyo mwalimu ataangalia zaidi mazingira ya mpinzani ambaye anakuwa anakutana naye. Na nilizungumza siku moja nikasema kwamba unapokutana na mazingira ya mpinzani ambaye muda mwingi wa mchezo anakuwa anabakia nyuma zaidi ya mpira, mimi ni kwamba amepaki basi unaweza ukaingia na watu wote wanne, then ikaje kakofa zaidi, sababu unaweza ukaingia na mfumo wa 4 1 4 1. Mimi ni kwamba unaingia na wale watu wote wanne. Max anasimama kama winga moja ya kulia, Pacome anakuwa kati pale kama namba 8, Lakini Aziz Ki anakuwa kama namba 10, then Chama anakuwa kama winga kushoto. Juu yao unaingia na mshambuliaji mwingine ambaye ni standing striker. So ita depend zaidi na aina ya mpinzani amekujaje kwenye mechi husika. Tena timu ambayo inakuwa inapitana zaidi na wewe naye anakuja anashambulia, inawezekana mwalimu akaopti aanze na wachezaji watatu, kwa maana kwamba Pacome, Aziz Ki pamoja na Max, then Chama aweze kusalia, kwa sababu Chama timu inapokuwa inapoteza possession ya mpira sio mzuri zaidi kwenye kutrack back mpira. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye timu ambayo inashambuliwa sio mzuri kwenye kukaba. Kwa hiyo mwalimu anawezekana akaopti kuto kuingia naye.
Yanga ni moja ya klabu ambayo imefunga magoli mengi kwenye msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Na this time tumeona wameongeza Clatous Chota Chama ambaye ni creativity kwelikweli kwenye eneo la juu la timu ya akiwa akikitumikia kikosi cha Simba. Tumeona akicreate chance nyingi sana. Tunaona magoli yakiongezeka kwa upande wa Young Africans kuelekea msimu ujao baada ya usajili huu wa Clatous Chota Chama.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anakuwa na doubt kwenye uwezo wa Chama kutengeneza nafasi na uwezo wa kufunga. Ana hiyo accuracy kubwa sana. Akipata nafasi ana uwezo akatengeneza kwa mwenzake, mwenzake akafunga, ama anapata nafasi mwenyewe kufunga anakuja anafunga. Na moja kitu ambacho Chama huwa anaenjoy zaidi kukifanya anapokuwa uwanjani basi ni kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake. Kuna muda niliwahi kumsikia Chama akiwa anazungumza kwamba huwa anaenjoy zaidi kipindi ambapo atakuwa amecreate assist kuliko ambapo yeye atakuwa amefunga. So kama Chama hatakumbana na injuries, hatakumbana na matatizo ya kimifumo ambayo mwalimu atakuwa ametengeneza kwenye kosi ya Young Africans, kama ataanza na atakuwa na fomu ile ile ambayo kwenye kosi ya Simba alikuwa anaionyesha, naona kwa kiasi kubwa zaidi Young Africans itakuwa na advantage hiyo, kwa sababu unapozungumzia mipira kwa saizi magoli mengi ambayo Young Africans wamefunga kwenye msimu huu, namba kubwa zaidi ya magoli yametokana kwenye eneo la kiungo na eneo ambalo pia Chama anaenda kuhudumu kwenye hilo eneo. So moja kwa moja natarajia namba kubwa zaidi ya magoli itatoka kwenye miguu ya Chama, namba kubwa ya assist itatoka kwenye miguu ya Chama. As long as mwalimu ambaye atakuwa ameanzisha pale juu viongozi wao, kwa maana kwamba standing striker pamoja na viungo wa pembeni, kwa kiasi gani watakuwa wanatumia chances ambazo Chama atakuwa anatengeneza wenzao kuja kuziconvert na kuja kuwa magoli.
Yes, bwana huyo ni Clatous Chota Chama ambaye amejiunga rasmi na wananchi Young Africans akitokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuelekee upande wa Simba ambao wamemuondoa Clatous Chota Chama ama wameachana naye kuelekea katika msimu ujao. Pengine tutazame hili. Kuna athari yoyote ambayo Simba watakutana nayo mara baada ya kumalizana na Clatous Chota Chama?
Athari inawezekana ikawa ya moja kwa moja ama isiyo ya moja kwa moja. Athari ya moja kwa moja itajitokeza zaidi kipindi ambacho replacement za wachezaji walioingia kwa saizi kama hazitoweza kudeliver kiasi kubwa zaidi kile ambacho Chama alikuwa anakideliver kwenye cross cha Simba Sports Club. Lakini athari inawezekana isiwe kubwa zaidi kwa maana kwamba negative athari kipindi ambacho wao waliokuja kufanya replacement za Chama watakuja kudeliver kitu ambacho kitakuwa na msingi bora sana. Aidha magoli ambayo yatakuwa yanatokana kwenye miguu yao kwa maana kwamba Mutale na wengineo, lakini pia aina assist ambazo wao watakuwa wanazitengeneza. Kwa hiyo itasogelea zaidi hapo, lakini unapozungumzia Chama kuondoka kwenye kikosi cha Simba ni kwamba unaenda kuondoa chances ambazo Chama alikuwa anazitengeneza kwenda kwa wachezaji wengine. Na unapozungumzia Chama ameonyesha hiki kitu ambacho watu wanakitarajia kukiona kwa wachezaji wengine kwenye misimu kadhaa, karibia misimu yote sita ambayo alikuwa amehudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo moja kwa moja kuna kitu kinaenda kupungua kwenye kikosi cha Simba kuanzia ubora ambao Chama alikuwa anaonyesha, creativity ambayo alikuwa anaonyesha pia Chama, lakini pia hata ile combination kati yake na wachezaji wengine. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa zaidi mpira unapokuwa mguuni kwake, lakini pia ana jicho lile la kutazama kwamba maeneo gani nikipeleka mpira wangu utakuwa una hatari zaidi. Kwa hiyo iko kitu kinaenda kupungua kwenye kikosi cha Simba, lakini ita depend zaidi na aina ya sajili ambazo zimeingia. Kama atadeliver it's okay, unaweza kuwapongeza viongozi, lakini kama wachezaji walioingia hawatafanya vile ambavyo management pamoja na mashabiki wanahitaji, moja kwa moja kusema kwa kuondoka kwa Chama inawezekana ikawa ni failure zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Yes, huyo ni Jamal Kobe, mchambuzi wa soka akitanabaisha kuhusiana na mtazamo wake mara baada ya Young Africans kuchukua saini ama kunasa saini ya Clatous Chota Chama ambaye anakwenda kukitumikia kikosi kwa msimu ujao wa ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Tukielekea pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba rasmi bana wametangaza wiki hii kumsajili Joshua Budu Mutale ambaye amesaini kandarasi mpaka 2027 ya kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mutale ambaye amejiunga na Simba ametokea Power Dynamo ya Zambia. Jamal, Simba wamemtambulisha Joshua Mutale, winga ambaye alikuwa na consistency nzuri sana akiwa na Power Dynamo, lakini pia amefanya kazi kubwa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba. Alionekana akimsumbua sana Shomari Salum Kapombe. Anakuja Tanzania. Kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akaja kaipa Simba kuelekea kwenye msimu ujao. Simba ambayo inatamani kuwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kufanya makubwa zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mutale ni moja kati ya talenti bora sana kwenye ligi kuu ya Zambia, lakini pia hata kwenye national team ya Zambia. Na kwenye msimu kadhaa ambapo alikuwa anacheza kwenye kosi ya Power Dynamos, ulikuwa unaona jinsi ambavyo alikuwa ana produce namba bora sana kwenye eneo ambalo yeye anakuwa anacheza. Na moja advantage ambayo Simba anaweza akaipata kupitia kwenye miguu ya Mutale ni kwamba ana uwezo mzuri zaidi wa kucheza karibia maeneo yote yale ya juu. Anaweza akacheza kama kuna kipindi anaweza akacheza kama force number 9, number 9, kuna muda anaweza akacheza kama second striker kama eneo la namba 10, kuna muda anaweza akacheza kama winga kulia na winga ya kushoto. Kwa hiyo Simba inawezekana usajili wa Mutale ukaenda kutibu karibia maeneo manne ambayo kwenye msimu uliopita alikuwa na shida sana. Ukiangalia kwenye msimu uliopita eneo la kulia pekee ndo kidogo lilikuwa lina mtu ambaye ana uhakika kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, akiwa na maana kwamba Kibu Dennis Prosper. Lakini upande wa kushoto kunaona ingia toka nyingi sana za wachezaji. Kuna muda anaweza kaingia Edi Balua, kuna muda anaingia Onana, kuna muda anaingia Chasambi na kadhalika. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao Simba ameamua kutibu tatizo kubwa zaidi ambalo alikuwa analiona kwenye kikosi yao. Na ameingiza Seka ambaye ulikuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa kumpata Seka. Kwa hiyo ujio wa Mutale kuna maeneo mengi sana ya kikosi cha Simba anaenda kuyatibu. So cha kusubirisha zaidi ni kuona kwamba kwa kiasi gani sasa Simba itatengeneza system bora zaidi ya kiuchezaji ili iweze kumfanya huyu ambaye amekuja Mutale kuweza kushine. Unajua inawezekana mchezaji akatoka alikotoka alikuwa na namba bora sana, then akaingia kwenye kikosi kingine, formation, mazingira ya mwalimu na kadhalika vikaja vikamwathiri kwenye performance yake. Ila kama atabakia na performance ile ile, then Simba akatengeneza system nzuri zaidi ya kiuchezaji, naamini Mutale anaweza kaja akawa na msaada mkubwa zaidi, kwa sababu tumeangalia mechi kadhaa ambazo Simba alikutana na Power Dynamos aliweza kuwasumbua sana kikosi cha Simba Sports Club. Na tukaangalia kwenye goli ambalo Simba alifungwa lile la Boeli, moja ya assist ilikuwa imetoka kwa Mutale. Kwa hiyo alikuwa na game bora sana, akiendelea pale alipoishia kwenye kikosi cha Power Dynamos, naona kuna kitu kwenye kikosi cha Simba kitakuja kitaongezeka.
Mutale ana umri wa miaka 22. Huoni kama inaweza kamuathiri kwenye mpira wa Tanzania kwamba ni kijana mdogo, na tumeona Simba alikuja na sera ya kuwa na vijana wengi wadogo? Nakumbuka ile crew ya kina Peter Banda, kina Pape Ousmane Sakho, kina Kapama, kina Jimson Mwinuke iliweza kufeli. Pengine kwa hiki ambacho wamekifanya Simba kumchukua kijana mdogo ambaye ana umri wa miaka 22, haiwezi kuleta athari kuelekea katika msimu ujao kwa upande wa Simba?
Unapozungumzia umri wa miaka 22 ndio umri ambao mchezaji anakuwa. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu vingi sana anaweza akawa anaviingiza. So kitu ambacho kimesalia nadhani ni uongozi wa Simba Sports Club wenyewe kuwa na watu ambao wanaweza kuzungumza lugha nzuri zaidi dhidi ya wachezaji vijana. Mnapokuja lazima waelekeze pressure ya timu ipo ya hali gani. Pressure ya timu ni kubwa sana. Kwa hiyo kama mchezaji mdogo anakuja asipokumbana na hali kama hiyo kuelekezwa misingi ya timu, lakini pressure ya timu kwa mashabiki na kadhalika, inawezekana kama muondoa kwenye fomu ambayo mchezaji alikuwa nayo. Ila naamini kwenye mchezaji wa professional kama Mutale vitu kwa aina hiyo hawezi akakumbana navyo sana. Ukiangalia Tanzania, mmoja kati ya kundi la wachezaji ambao kutoka mataifa mengine wamecheza vizuri sana ni wachezaji kutoka kwenye nchi ya Zambia. Kuna wakina Musonda hapo, wakina Chilwa, wakina Chama na kadhalika. Kwa hiyo kukutana na wachezaji kama hao wanaweza ka daraja zuri zaidi wao kumuelekeza. Unakwenda kwenye timu kama hii, nenda kafanya vitu 1 2 3. Miko ya timu hizi ni 1 2 3. So kwa age yake ni age ambayo mchezaji anakuwa ana grow. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu atakuja kuvionyesha kwenye klabu ya Simba. Unapozungumzia labda pressure na kadhalika, it's okay. Kwenye klabu yote lazima ukutane na pressure aina hiyo. Ukiangalia Power Dynamos, sidhani kama pressure yake inawezekana ikalingana na pressure ambayo kwenye kosi ya Simba wako naye. So atahitaji watu kadhaa kuweza kutuliza zaidi saikolojia yake, then wamuelekeze fanya vitu 1 2 3, ingi vingine viache, vya nje uwanja achana navyo, kwa hiyo deal zaidi na vitu vipo ndani ya uwanja.
Inawezekana mashabiki wa Simba wakaweka deni kwa Mutale kwamba wakawa wanamdai.
Kila mchezaji anaposajiliwa na timu anakuwa na deni la kwenda kudeliver kwenye kikosi husika, kwa sababu hauwezi kumsajili mchezaji usio na malengo ya aina yoyote yale. Kwa hiyo Simba kwenye kumsajili Mutale kuna malengo ambayo wao wanakuwa wamejiwekea. Kama unacheza eneo la juu, deni litakaosalia nadhani ni kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine, lakini pia kufunga magoli mengi ya kutosha. Ila kwenye age yake na mkataba aliopata miaka 3, mimi ni kwamba Simba inawezekana kwenye msimu huu wakawa wanamwangalia zaidi kwenye kuzoea mazingira na kuzoea ligi yetu. Then kuanzia kwenye msimu ujao akaanza kutarajia matokeo ambayo yatakuwa anahitaji kutoka kwenye miguu yake. Ila kwenye msimu huu sidhani kama Simba anaweza kumpa pressure kubwa zaidi ya kiasi hicho kwamba tunahitaji ufunge zaidi ya magoli 15, assist 10 na kadhalika. Wanaweza kumpa msimu kwa ajili ya kutazamia zaidi na kuzoea ligi yetu.
Bana, huyo ni Joshua Mutale ambaye ametambulishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukithalia hapo hapo Simba, jana pia wamemtangaza mchezaji Steve Mukwala ambaye alikuwa akikipiga kwenye kikosi cha Asante Kotoko ya nchini Ghana. Rasmi sasa naye anakwenda kuungana na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mshambuliaji ambaye amefunga goli 14 kwenye ligi kuu nchini Ghana. Aina yake ya uchezaji unadhani ni mtu sahihi kujiunga na Simba Sports Club kwa sasa, ikiwa eneo la striking la Simba msimu uliopita lilikuwa lina shida sana? Tuliona walianza na Moses Phiri pamoja na Jean Otos Baleke, baadaye wakawaondoa wakaleta krimu nyingine ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred, nayo haikuonekana kulipa sana. This time ni Steven Mukwala.
Nadhani Mukwala ni aina ya maseka ambao wanapenda zaidi kucheza kwenye eneo lile la 18. So striker ambaye anapenda zaidi kwenda wide, kwenda kulia, kushoto ama kushuka chini zaidi. So striker wa aina hii moja kwa moja timu inahitaji zaidi viungo wengi waweze kumzunguka na viungo ambao wanakuwa na ubunifu mzuri zaidi kutengeneza nafasi kwa Steve Mukwala. Lakini kama watakosa watu wa aina hiyo, moja kwa moja tunaweza tukaona Mukwala atastruggle sana kuweza kufunga magoli. Sababu ni aina striker ambaye anapenda zaidi kufunga magoli. Na angalia hata magoli ambayo anafunga mengi zaidi yanakuwa ya ndani ya 18. Kwa hiyo sio striker ambaye anapenda zaidi kuhama kwenye lile eneo lake. Kwa Simba kitu ambacho nakihitaji zaidi nadhani ni kuangalia aina ya uchezaji wa Mukwala. Huko Asante kutoka kwa anacheza kwenye maeneo gani. Wakishajua maeneo ambayo wanacheza, basi waletee watu ambao watakuwa wanacheza karibu yake zaidi. Hapendi zaidi kucheza mbali mbali na second strikers ama viungo wa pembeni. Kwa hiyo wakiwapa watu ambao wanasogeleana zaidi, naona Mukwala akiperform zaidi. Ila wakikosa watu wa aina hiyo, moja kwa moja nahisi Mukwala anaweza akastruggle sana kwenye kuproduce magoli kwenye ligi yetu.
Yes, hiyo ni Simba na usajili wa Steven Mukwala. Kwa unavyomtazama Mukwala, anaweza akaja kuleta kitu tofauti na kile ambacho yuko nacho Fred Michael Kouablan.
Nadhani ni mastraika wawili ambao wanacheza aina mbili za mpira tofauti kabisa. Ukiangalia Fred Kouablan ni moja kati ya mastraika ambao wanapenda zaidi kutoka kwenye eneo lile la 18. Na hata ukiangalia magoli yake mengi Fred atayafunga akiwa kidogo amesafiri mbali na mpira. Lakini Mukwala yeye anapenda zaidi kusalia kwenye lile eneo la 18. Tunaita mapocha strikers. Kwa hiyo moja kwa moja ni aina mbili za mastraika. So unapokuwa na striker kama wa aina mbili tofauti, mimi ni kwamba hata kwenye timu kuna kuwa na utofauti wa kiuchezaji. Kuna muda defense itakuwa inaamini zaidi kwenye striker ambaye anasalia kwenye 18, lakini akitoka anaingia striker mwingine ambaye anakuwa anaama sana. Kwa hiyo moja kwa moja inatengeneza ule utofauti kati ya striker na striker mwingine. Kwa hiyo ujio wa Mukwala nimezungumza wazi hapa, ita depend zaidi na aina ya viungo ambao Simba itawasajili kwenye huo msimu ujao. Wakileta viungo ambao ni wabunifu zaidi, tunaona Mukwala akifunga magoli mengi kweli kweli. Na ukiangalia kwenye msimu wake wa kwanza, msimu juzi alifunga magoli 11 kwenye mechi 28, kwenye msimu kafunga magoli 14 kwenye mechi kama 30 hivi. Kwa moja kwa moja so striker mbaya kwenye namba hizo hapo, ana uwezo kutoa double digit. Kwa moja kwa moja ni striker mzuri zaidi. Kwa kitakachosaidia kwa Simba nadhani ni kupata wachezaji ambao watakuwa na create zaidi nafasi kwa Mukwala.
Kwa hii sera ambayo wanakwenda nayo Simba, kwamba ukitazama wamemsajili Lameck Lawi, kijana mdogo, ni kama chini ya 25 25 25. Timu nzima ikiwa kwenye mfumo huu, tutarajie makubwa kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu kwa Simba, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanakwenda kuliwakilisha taifa. Tutarajie kitu kikubwa zaidi kutoka kwa vijana hawa ambao wanawasajili Simba.
Kuna kitu kikubwa kinaweza kujitokeza, lakini pia kinaweza kisijitokeze. Kizungumzia aina ya sajili ambazo Simba amezisajili, ni wanasajili wachezaji wengi zaidi ambao watakuwa wana energy kubwa zaidi. Muda mwingi wa mchezo watakuwa wanakimbia, tusiwepo na abiria uwanjani. Lakini kwenye sajili za aina hii pia lazima uhitaji kuwepo na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa zaidi na quality. Unapochanganyisha uzoefu na quality na energy, kuna kitu utakuja utakipata. Lakini unapokuwa na namba kubwa zaidi ya wachezaji ambao hawana quality, inasaidia kuwa ni ile ile, kama vile kamari. Wanaweza wakadeliver ama wasije wakadeliver. Unapozungumzia leo kuna vikosi kadhaa, mtu anaweza kutolea mfano, ukienda kwenye kikosi cha Real Madrid wakina Jude Bellingham, wakina Rodrigo Vinicius, wakina Camavinga, wakina Federico Valverde, wana age dogo, lakini unapaswa uangalie kwenye misingi ya soka ya vijana, kwa mpita kwenye klabu gani, unajua kabisa wamepita kwenye misingi bora sana ya kiuchezaji. So age ina determine kwa kiasi gani unaweza kuwa na energy zaidi uwanjani, lakini pia lazima uwepo na quality ambayo itakuwa ina tafsiri zaidi mbinu za mwalimu na kwenye kufanya maamuzi sahihi uwanjani.
Yes, bana, huyo ni Jamal Kobe ambaye ni mchambuzi wa soka. Tulikuwa tukizungumza naye hapa kuhusiana na swala zima la usajili ambao umeendelea kushika kasi kwenye ardhi ya Tanzania. Tumetazama klabu ya soka ya Young Africans na usajili wa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, lakini pia tumemulika usajili wa Simba Sports Club, wamemtambulisha Joshua Mutale pamoja na Steve Mukwala, wachezaji wa kimataifa. Endelea kusalia Toka Zamani TV. Mimi ni Juma Nindi, box to box midfielder, nyuma kamera alikuwa DJG. Bana, endelea kuenjoy.